Kuelekea mchezo wa fainali Senegal dhidi ya Algeria ni mchezo ambao una mambo kadhaa ambayo yanaweza kushtua sana usiku wa leo. Kwa kiasi kikubwa, kwanza ni fainali ya kwanza ya AFCON ambayo inakutanisha makocha wazawa. Kama watu walikuwa hawajui, kocha wa Algeria na kocha wa Senegal wote ni makocha wazawa wa mataifa yao, lakini aina ya mchezo ndio kitu kikubwa ambacho wote tunaweza kwenda kukitarajia. Senegal ni timu ambayo imekusanya wachezaji wengi sana wanaocheza soka barani Ulaya. Hakuna mchezaji ambaye anatoka kwenye ligi ya nyumbani ndani ya timu yao. Wakiongozwa na Sadio Mane wa Liverpool kwenye backline, watamkosa Kalidou Koulibaly ambaye ni moja ya mabeki bora sana duniani kwa sasa, na baadhi ya timu kubwa barani Ulaya zimekuwa zikitajwa kumwania beki huyu raia wa Senegal. Algeria tuliona kwenye mchezo wao wa nusu fainali mpaka wanakuja kupata ushindi dakika ya 95 kwa foul iliyopigwa na Riyad Mahrez. Wana ex players wengi sana ambao wanaweza kufanya kazi kama ile, wana vitu vya ziada vingi sana ndani ya timu yao. Navyosema vitu vya ziada namaanisha kwamba aina ya kuna mipira ambayo ni ya ziada kama ile set pieces au dead balls, means mipira ya kona, mipira ya foul, ndio vitu vya ziada kwenye timu. Kama tunashindwa kufunga goli ndani ya open play, basi tuje kufunga magoli ndani ya vitu vya ziada ambavyo sisi kwetu vina faida. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Algeria ambavyo hipo, kuna lolote linaweza kutokea kwenye backline yao kama combinations ya mabeki wao ambao ipo itashindwa kuelewana kwa uharaka zaidi, kwa sababu tunafahamu Cheikhou Kouyaté amerudishwa kucheza kama beki wa kati baada ya Sarr kuumia kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuona Kouyaté anakuja kudabo na mchezaji gani ambaye watatengeneza chemistry ya haraka ili kuweza kumudu ile pressure ya Algeria. Mahrez, wana mtu kama Baghdad, wana Ounas ambaye japo sio anaanza mara kwa mara, lakini ni wachezaji ambao wamekuwa na impact kubwa sana.
Mchezo utakuwa mzuri sana sana, utakuwa 50-50 kwa ajili Algeria na Senegal wote ni wazuri, ila mi nawapa Algeria kwa sababu Algeria wako physical vizuri, wako vizuri, wanajua kufight mpira, wanajua kushambulia muda wote, wanajua kushambulia, tofauti na Senegal ambao wanategemea sana mtu mmoja.
Kwa nini? Je,
Hapana, hawezi kuibeba kwa sababu Algeria pia wao ni wengi, wapo professional wengi tu. Mane sio peke yake anacheza mpira. Kuja hata ukiangalia mechi yake nyingi penalti anakosa, anapewa penalti anakosa. Lakini Algeria wengi wako physical, wengi ni wazuri, washambuliaji, wana miili mizuri, wanajua kushambulia tofauti na Senegal. Senegal ukiangalia hata kundi lake ameingia ni kibahati bahati tu. Hapana, ila hata angekuwepo, ila mimi kwa kuangalia kwa mechi zote nishaangalia Senegal, nishaangalia nani Algeria. Lakini mimi nani yangu kata yangu nyuma nairusha kwa Algeria.
kwa ujumla tathmini ya mchezo unaelekea kuchezwa baadaye unaionaje?
Mchezo utakuwa ni mgumu na wenye akili nyingi, lakini nasema wachezaji wakubwa ndio wataamua mchezo uende vipi, kwa sababu ukiangalia Mahrez ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kama alivyofanya juzi, nadhani anaweza kafanya kama alivyofanya juzi. Naweza kusema ni ngumu kwa sababu ni kweli Sadio Mane ni mchezaji mzuri, lakini nadhani labda combination haijakaa sawa kati ya wachezaji wa taifa Senegal na huyo Sadio Mane. Naona hawajakaa sawa labda kutokana na kutokuzoeana sana.
Na tumeweza kuona ni mchezaji mkubwa mwenye uzoefu mkubwa. Msimu ulioisha akaisaidia Liverpool kushinda taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo unaweza kuona ushindani ambao upo ndani ya timu ya Senegal na wachezaji wa Algeria kwa kiasi kikubwa. Haitakuwa mechi rahisi, japo rekodi zinaonyesha Algeria wana rekodi nzuri sana dhidi ya
Kwa karata yako naitupa kwa Algeria.
Ni ngumu, lakini kutokana na aina ya michezo ambavyo ipo, kwa upande wangu Senegal wanamkosa Koulibaly kwenye backline yao. Ni beki ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana tangu kwenye qualifications ya michuano hii, na kwa kiasi kikubwa ni beki ambaye kiongozi kwenye safu ya ulinzi ya Senegal. Kukosekana kwake ina maana kuna vitu vitasheki, japo kocha Atatuambia kwamba kuna wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kucheza nafasi ya Koulibaly.
Bwana, tunaendelea kuchukua maoni juu ya fainali za AFCON ambazo zitachezwa hapo baadaye mnapo majira ya saa 4. Niko na Faza hapa. Faza, habari yako?
Salama, habari za leo bwana.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Hussein Tua.
Je, kuelekea katika fainali za AFCON ambazo zitachezwa saa 4 usiku ya leo, karata yako unaitupia wapi?
Mimi naitupia kwa Senegal.
Unadhani kwa nini Senegal anaweza kupata matokeo dhidi ya Algeria?
Senegal unajua iliingia timu kama vile underdog, watu wanaichukulia kwamba ile timu ni ndogo, lakini timu ni kubwa. Wanacheza kwa maelewano na kwa ushirikiano kwa pamoja.
Unadhani kufungwa kwa Senegal katika hatua za makundi dhidi ya Algeria ambao tumeona walifunga katika gemu ya pili, je, kunaweza kuwa na mwendelezo kwa timu hiyo?
Mechi ya kwanza ilikuwa sababu ni uoga wa mashindano, lakini sasa ushajifunza kwa mechi mbili zilizopita, watafika mbali.
Mchezaji mwenye UEFA moja mkononi katika timu ambazo zimekutanisha fainali ya 2019 AFCON mwaka huu, unadhani kwa Sadio Mane kuwa na UEFA moja mkononi, ame experience katika masuala ya mpira kwa kuwa anacheza timu ya Liverpool nchini Uingereza, unadhani anaweza kaisaidia timu yake kupata matokeo siku ya leo?
Kwa asilimia kubwa Sadio Mane timu ataisaidia kwa sababu ana uzoefu wa mashindano makubwa, cheza timu ya Liverpool. Kwa hiyo uzoefu anao mkubwa, atasaidia vijana waliokuwa nao kwa siogope katika timu, kuiogopa timu kama timu ya kawaida tu.
Umeona Kalidou Koulibaly hatakuwepo katika gemu ya leo ambayo inacheza fainali, na hiyo baada ya kuwa na kadi mbili mfululizo katika mechi zilizopita. Unadhani kupungua kwa nguvu ya Koulibaly katika timu ya Senegal kunaweza kusababisha Riyad Mahrez kupata upenyo wa kuweza kupata matokeo katika timu yake?
Pengo litakuwepo kubwa, lakini kwa sababu kocha ni mwelewa, mbadala wake atamweka mwingine.
Je, kwa ujumla nini tathmini yako katika mchezo wa baadaye?
Tathmini yangu nahisi kwamba mpira dakika 90 hauishi, Senegal atashinda goli moja.
Sasa mimi kwa upande wangu mimi nipo Algeria.
Kwa nini?
Naijua Algeria ilivyo, haijapoteza mchezo hata mmoja, na pia mchezo wake mpaka dakika 90. Yaani matumaini yani kwamba Algeria ni dakika 90 yani kwenye dakika za mwishoni anaweza kupata matokeo. Kipindi cha kwanza anaweza kupata matokeo tofauti na Senegal. Senegal anaweza akatoa draw kipindi cha kwanza, lakini ushindi wake ushindi wa pili unakuwa ni mzito sana. Kwa hiyo tofauti upo hapo. Algeria anaweza akapata kipindi cha kwanza matokeo na kipindi cha pili matokeo yani. Ufungaji wa Senegal lazima wafungwe, sababu kuwepo kwa Sadio Mane sio tatizo la kusaidia Senegal ashinde. Uwepo wa Sadio Mane sio chanzo cha kuibeba Senegal. Wachezaji Senegal na Tanzania, ushindi ulipatikana Senegal, lakini Sadio Mane hakupatikana, hakuwepo na ushindi ulipatikana.
Senegal alipoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Algeria. Unadhani kupoteza kwa Senegal kunaweza kuendelea kupoteza?
Kwa leo Senegal atakuwa anajifunza kutokana na mchezo wa kwanza ulivyokuwa. Kwa hiyo leo nategemea kwamba Senegal haitojirudia kama game mwanzo ulivyokuwa na walivyokuwa wamecheza game ya kwanza.
Je, unadhani Sadio Mane kuwa na UEFA mkononi anaweza kaibeba timu yake ya Senegal?
Ndio na tegemeo langu kubwa leo sasa kwamba Sadio Mane ndio atakiwa uweze kutuletea matokeo kwenye Senegal kupitia mechi ya leo.
Lakini tumeona makali ya Riyad Mahrez kupitia gemu ya mwisho ambayo wamecheza. Amefunga goli zuri sana katika dakika za mwishoni na goli hilo likaipeleka timu yake fainali. Unadhani unamwangaliaje kwa upande mwingine Riyad Mahrez?
Mahrez ni mzuri lakini sio kumshinda Sadio Mane. Yaani mimi top nimesema kwa Sadio Mane ndo atakayetuletea matokeo leo katika hii game.